Eh?
Yachukulie kwa mbele, yachukulie kwa mbele.
Kwa mbele hivi.
Ndio.
Moyo unauma, nimechoka, nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi. Tufundishe Mungu wetu kukutumikia.
Dada Sofia Mwanauta, Mheshimiwa Diwani, tunakushukuru sana kwa kazi iliyokuwa inaendelea hapa. Sisi tulikuwa Mbeya, lakini lengo lilikuwa ni moja. Wale tuliokuwepo hapa na wale tuliokwenda Mbeya, kazi yetu ilikuwa ni moja, kuhakikisha mama anafika salama nyumbani kwake. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, ametusafirisha salama kufika Mbeya na hatimaye ameturudisha salama katika wilaya ya Chunya, nyumbani kwa mama marehemu Mrs. Njelu Mlugala Kasaka. Kazi tulionayo sasa ni moja. Tunaomba kwa nafasi tulizonazo tuingie ndani ya fence tupate ratiba kwa ajili ya zoezi linaloendelea. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kuongoza msafara kama kiongozi wa chama. Kijana wako, zalio lako la Chama cha Mapinduzi ambaye umemtoa kwenye Chama cha Mapinduzi kwenda kukusemea kwenye serikali, ameondokewa na mama yake mzazi. Lakini kwa historia ni kwamba umeanza kufanya kazi na baba mwenye familia hii, mzee wetu Mzee Njelu Mlugala Kasaka. Leo unafanya kazi na kijana wake Masache Njelu Kasaka. Hongera sana mwenyekiti, hongera sana katibu wa chama, ndugu yangu, kaka yangu na mzee wangu Charles Jokel, na kamati ya siasa kwa ujumla. Jokel, umeanzia uenezi katika halmashauri ya wilaya ya Chunya, lakini chama wakaona uje utoe huduma kwa nafasi ya katibu, kwa maana waliona unatosha. Hongera sana. Niwapongeze sana kamati ya siasa, mmesimama vizuri, mmemshauri vizuri mtoto wenu, kijana wenu Masache Njelu Kasaka, na ndio maana hamkuhitaji kwenda kwenye blanketi, lakini mlisimama kwa nafasi zenu kuhakikisha mnamkumbatia kijana wenu asipate changamoto zozote. Tunawashukuruni sana. Lakini kipekee niwapongeze waheshimiwa madiwani wote tuliopo hapa. Waheshimiwa madiwani, tunatambua uwepo wenu, tunajua mko hapa kwa diwani mwenzenu. Tuwapongeze sana waheshimiwa madiwani, tuwapongeze sana wale madiwani wa kata na madiwani wa viti maalum. Mungu awabariki sana. Tunaamini mmefanya kazi kwa ukaribu, na ndio maana baada ya kupata taarifa hizi wote mliona ni vyema mkaungana na diwani mwenzenu kumsindikiza mama yetu.